Miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeendelea kuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa wiki nzima ni kuhusiana na sakata ambalo linasemekana ya kwamba ilitokea sintofahamu kati ya mchezaji Meddie Kagere pamoja na kocha wake Sven Vandenbroeck, ambapo viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba walijitokeza na kukanusha taarifa hizo na kudai ya kwamba kikosi chao kiko makini na kiko vizuri na hakuna kitu kama hicho katika klabu yao, na wao wako wanajinoa ili kuendelea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2021 wakianza na IFFC pale jijini Mbeya. Tukio hilo ambalo haijajulikana hasa ni nani amelianzisha, leo katika kamera zetu tumelipata tukio zima na hasa ni nini kilitokea mpaka watu wakaanza kudai ya kwamba kulitokea sintofahamu. Kama unavyoona katika video hapo, unaona hao ni wachezaji watatu wa klabu ya Simba, akiwepo Jonas Mkude, akiwepo Meddie Kagere, lakini pia akiwepo Pascal Wawa. Hii ni baada ya Jonas Mkude kupewa tuzo kama man of the match katika mechi iliyochezeka pale jijini Arusha ya Ngao ya Hisani, huku Simba wakiibuka kinara cha mabao 2-0 dhidi ya Namungo. Baada ya Jonas Mkude kupewa tuzo hiyo, basi wachezaji wenzake wakawa wanafanya naye utani kama wanataka kumnyang'anya, wanasukumana hapa na pale, na kama unavyoona hapo anaonekana pia kocha Sven akiwa anafurahi na wachezaji wake, lakini mwisho wa siku unaona ilikuwa ni kama utani. So kutokana na tukio hili, basi watu wakachukulia kwamba huenda kuna sintofahamu yoyote ambayo ilitokea katika klabu hiyo, lakini kama unavyoona hapo katika video ni furaha tu na ni utani ambao ulitokea kati ya wachezaji hao watatu, huku kocha wao Sven Vandenbroeck akiwepo pembeni akifurahia na kuangalia vijana wake wakifurahi baada ya kushinda Ngao ya Jamii wakiwafunga Namungo goli 2-0. So hilo ndo tukio kubwa ambalo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na AtherTV kama kawaida yetu sisi tunakutafutia na kukusogezea karibu ili uweze kufahamu hasa ni nini vinavyoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kukuletea ukweli. So hiyo ndo tukio zima lilivyotokea. Nikusia kwamba tafadhali kama bado huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha gusa alama ya kengele tuendelee kuwa pamoja. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.